Tukiangazia swala la afya yako kama ilivyo ada, kila siku ya Alhamisi huwa tunaangazia kinachoendelea katika masuala ya afya, na hii leo mtazamaji, labda tukukuarifu kwa uchache wa maneno, tunajadili magonjwa ambayo mtu akiwa nayo hawezi kuambukiza mwingine, kwa lugha ya Kiingereza non-communicable diseases. Mtazamaji, ni baadhi ya magonjwa ambayo yapo hapa nchini Kenya. Tutaweza kuarifiwa ni magonjwa gani hayo, ingawa mengine yatakuwa ni kuambizana kwa lugha ya Kiingereza, lakini la muhimu ni kupitisha ujumbe na kuelewa, ambapo pia katika tunapoelekea kutamatisha mahojiano pia tutapata kujua iwapo yana tiba. Je, ni yale magonjwa ambayo mtu amerithi kutoka kwa familia pale, au ni magonjwa aina gani na tiba yake ikoje hapa nchini Kenya inapatikana, na athari zake pia, ama mambo ambayo yanayopelekea labda mtu binadamu kuweza kupata magonjwa kama haya ni magonjwa gani? Je, ni hali ya maisha ama vyakula tunavyokula na vitu kama hivyo? Na ili kuimarisha afya yako, basi ili ujikinge na magonjwa kama haya, ni mambo gani ambayo unaotakikana kufanya? Nao hapa katika studio wataalamu wawili ambao wako katika masuala ya afya. Kwanza nina daktari anajulikana Merlin Murgor. Karibu sana katika studio zetu. Natoka katika muungano wa vyama vile vya kijamii ambavyo vinavyohusika sana na masuala ya afya hapa nchini Kenya. Karibu.
Naam. Asante sana.
Pia vile vile niko na bwana mmoja ambaye anakutana sana, yuko katika sehemu za mitaani kule ambako unahusika na masuala ya vijana, lakini cha msingi ni kupitisha ujumbe kama huu ambao ni magonjwa kama haya yawafikie vijana pia nao wajue namna ya kujikinga. Darnold Ajwang, karibu sana katika studio zetu. Haya ni magonjwa gani ambayo tunazungumzia? Nikianza na daktari hapa.
Magonjwa haya ambayo yanaitwa non-communicable diseases, ambayo ni magonjwa haiwezi ambukizana, ni kwa mfano saratani, hiyo ni cancer, ugonjwa wa high blood pressure, ugonjwa wa kisukari, hiyo ni diabetes.
Ndio. Aha. Aha.
Hizi ni baadhi ya magonjwa ambayo iko kwa hiyo group ambayo inaitwa non-communicable diseases.
Nani? Aha.
Yeah.
Na unaposema hayawezi kuambukiza mtu mwingine, inakuwaje basi kwa mfano mimi ninakuwa nayo magonjwa kama haya?
Kwa hivyo hizi magonjwa inaletwa na baadhi ya vitu tofauti. Kwa mfano, inalingana na jinsi tunavyoishi na jinsi tunavyokula.
Aha. Kwa hiyo ni ile lifestyle yetu na masuala ya vyakula.
Ndivyo.
Una zaidi la kuongezea kuhusiana na magonjwa haya? Maanake ndio tunaingia ndani. Darnold.
Naam, ukiangalia haya magonjwa tunayozungumzia leo, kwanza kabisa ni magonjwa yasiyoambukizana.
Aha.
Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna baadhi ya vitendo ambavyo sisi wenyewe tunatenda, tunajitakia wenyewe, ile tunaita lifestyle yetu.
Tunajitakia wenyewe.
So ukiangalia, nikitoa mfano kidogo, labda vitu kama kuvuta sigara, uvutaji wa sigara yanaleta magonjwa kama kansa ambayo daktari amezungumzia.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Tunaangalia tena magonjwa kama kutumia pombe vibaya, tumizi vibaya ya pombe. Sasa hiyo pia inaleta haya magonjwa.
Aha.
Na tena unaangalia ya kwamba watu wengi siku hizi hata vile vyakula tunakula sio vyakula za kiafya.
Ndio. Aha.
Alafu tena unapata hatufanyi exercise, hatufanyi mazoezi sisi.
Mazoezi, mazoezi. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo ukiangalia haya maneno yote, unavuta sigara, unakunywa pombe vibaya, au kuli vizuri, alafu tena ufanye mazoezi, then haya yote yanakumbatana yanaleta haya magonjwa tunazungumzia.
Ndio. Umetaja mambo manne: kuvuta sigara, kunywa pombe, ufanye mazoezi, na vitu kama hivyo. Je, kulala?
Kulala si shida, lakini
Unajua kuna watu wale ambao wana uraibu vibaya, yani unakuta yeye akiamka kitu cha kwanza mpaka ashtue akili na pombe kama unavyosema, ama sigara, kitu kama hicho, na unakuta hapati usingizi wa kutosha. Je, pia hii inachangia katika kuleta magonjwa kama haya, daktari?
Kitu ambayo naweza zungumzia kuhusu kulala, hii italeta shida ya kiakili, mental illness.
Aha. Aha.
Kwa hivyo inategemea, inaweza leta mtu akuwe na depression, kwa sababu ukiangalia hii uraibu kama ina dhuru afya yako na inadhuru jinsi unafanya kazi, jinsi unahusiana na wengine, inamaanisha kiakili utaanza kuwa na shida.
Aha.
Kwa hivyo italeta another aspect ya non-communicable diseases yenye inaendelea na shida ya kiakili.
Aha. Aha. Vyema. Darnold, Nyinyi kama Plan International, hili ni shirika ambalo linajulikana hapa nchini Kenya. Kwa nini mliamua kwenda kupeleka huduma kama hizi katika mtaa kama wa Kibera hivi?
Kwanza labda nikidokezea kidogo, Plan International ni shirika la kimataifa ambalo linaangazia haki za watoto, ile tunaita child rights.
Ndio.
Na tuna baina ya vitu tofauti tofauti ambavyo tunafanya ili kuhakikisha ya kwamba tumeangalia maslahi ya watoto na jinsi tunafanya miradi tofauti tofauti ikiwa hata huku nchini kuhakikisha ya kwamba watoto wako sawa.
Ndio.
Nikirudi kwa swali lako la Kibera, ukiangalia mtaani pale kitongoji duni, haya vitendo ambavyo tunazungumzia saa hizi zimekuwa common sana pale mtaani.
Ndio.
So unapata young people, vijana haswa wamejitokeza pale, wanavuta sigara, wameingia kwa mambo ya pombe, hawafanyi mazoezi.
Aha.
Alafu ukiangalia vitu wanakula pale mtaani pia ni vyakula ambavyo sio halali.
Ndio.
Kwa hivyo inachangia sana magonjwa haya.
Aha.
Kitambo kidogo nadhani hata haya magonjwa ya non-communicable diseases tulikuwa tunaamini ya kwamba haya ni magonjwa
Aha. Watu wazee kabisa.
ni ya watu wazee ama ni ya watu wale ambao wanaishi kwa maisha mazuri.
Aha, wale walionazo.
Lakini utafiti umefanywa na ukiangalia saizi unapata ya kwamba haya magonjwa hayaangalii wazee peke yao na hayaangalii wadosi peke yao.
Aha. Aha.
Haya magonjwa yanaathiri hata wale ambao wanaishi katika vitongoji duni.
Aha.
Kwa hivyo ukiangalia kwa nini haya yanafanyika, inamaanisha ya kwamba ukiangalia yale vitendo tumezungumzia, tobacco use, harmful use of alcohol, ukiangalia chakula chenye sio mzuri, na tena uangalie lack of exercise, haya yote yanafanyika katika kitongoji duni.
Ndio. Ndio. Daktari, labda umemsikia anasema kwamba ni magonjwa ambayo siku hizi ni kama tabia imegeuka, hayashiki tena watu walionazo ama wazee, watoto. Au ni watoto wa umri gani kwanza?
Young Health Program inaangazia watoto katika umri wa 10 na 24.
Mtoto wa umri wa miaka 10 inakuwaje mpaka anapata magonjwa kama haya?
Kama ambavyo ameelezea ni kuwa hii ugonjwa siku hizi tunaona ime shift kutoka hii group moja inaenda hiki kwingine.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kama watoto wachanga, kwa mfano tukichukua familia ambayo kuna mtu anavuta sigara, iwapo mzazi anavuta sigara ama mlinzi anavuta sigara na wanavuta sigara ndani ya nyumba, au watoto pia hao ni kama wanavuta hiyo sigara, kitu ambayo inaitwa second hand smoke.
Ehe. Ndio.
Na hii pia inadhuru afya ya watoto, either inadhuru kifua ama pia inaweza fanya wapate hizi ugonjwa kama pia saratani.
Aha. Aha.
Pia ukiangalia jinsi ambavyo watu hulea siku hizi na pia jinsi watoto wengine pia wako, jinsi wanahusiana, unaweza pata hawa wanaenda pahali watu wanakunywa pombe na unajua kidogo kidogo wanaanza kuchukua hiyo tabia. Yeah.
Tuje kwenye swala la tiba ya magonjwa kama haya. Kabla ya kuingia kwenye tiba, kwanza dalili zake huwa ni nini? Ni kitu gani kinafanya mpaka unatambua kwamba naugua baadhi ya magonjwa kama haya?
Jinsi mtu unavyojua mtu unaugua hizi ugonjwa itategemea ni aina gani. Kwa mfano tukiangalia shida ya pressure, mtu unaweza anza kuwa na kichwa ambayo unaumwa na kichwa na haiponi hata ukitumia dawa ya kawaida. Kitu ingine unaweza notice ni mtu huangalii vizuri. Hiyo ni baadhi ya vitu inafanya mtu lazima uende uhakikishe wameangalia pressure yako.
Aha.
Kitu ingine kuhusu saratani, saratani ni ngumu kiasi kusema kitu moja ni ya zote, kwa sababu kuna saratani ya kila mahali. Kuna saratani kuanzia kichwa, kuanzia tumbo, pia wanawake na watu wengine pia unapata wako na saratani ya matiti. Kwa hivyo ina depend na ni upande gani hiyo saratani iko.
Kabla ya kuenda kwa tiba, kwanza turudi tena Kibera kwenye huu mradi wenu wa Young Health Program Na Plan International pale mumekuwa kwa muda mrefu sana. Mumesaidia vipi katika kushukisha vile viwango ambavyo viko vya magonjwa kama haya?
Kwanza kabisa Plan International tumekuwa tukifanya kazi Kibera, lakini kwa miradi zingine. Hili miradi ya Young Health Program imechukua muda wa mwaka moja sasa na itaendelea mpaka mwaka wa 2020. Kwa hivyo inaenda kuendelea mpaka for 5 years. Eh?
Kumaanisha katika mtaa ule wa Kibera muna kliniki zenu na muna vifaa vyenu mule mle ndani.
Tuna jinsi tunavyofanya mradi huko. Kwa hivyo nikidokezea kidogo, hii program ya Young Health Program inaangazia maneno makuu matatu. Ya kwanza kabisa tunahakikisha ya kwamba hawa vijana wanaweza kupata kuelimishwa, wanaweza pata ujumbe kuhusu haya magonjwa na vile vile jinsi ya kuzuia haya magonjwa.
Ndio. Aha.
Ya pili kabisa tunaangalia mambo ya community pale. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunazungumza na parents, tunazungumza na wanakijiji, tunazungumza na chiefs na assistant chiefs na vile vile tunazungumza na mashule kwa sababu ukiangalia umri wa 10 to 24 years wengi wao pia wako shuleni. Kwa hivyo tunazungumza na mashule, tuna train teachers ili hata mashule wawe na ile kiwango wanaweza fanya kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata hii ujumbe.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo ni ile tunaita enabling environment katika community kuhakikisha ya kwamba vijana wanajitetea haki yao ya kiafya na vile vile wanaeneza afya yao. Na ya mwisho kabisa ni kufanya kazi pamoja na government, Ministry of Health, tunafanya na Ministry of Education, tuko na Youth Office na tunahakikisha ya kwamba hata yale services za health ambazo hawa vijana wanafaa kupewa ni services ambazo ni youth friendly.
Na katika kuanzisha
Wakienda pale wanapata ni kwamba ni services ambayo yanafaa wao wenyewe.
Aha. Aha.
Yeah.
Katika hayo yote ambayo mmefanya kuwaonyesha wenyeji kwamba licha ya kwamba ugonjwa magonjwa haya yako, kwanza lazima tukate mizizi, kuwapa ufahamu, kuwapatia taarifa kuhusiana na magonjwa haya, kuna matokeo ambayo Plan International mnaweza kuyafurahia kufikia sasa?
Kuna matokeo yameanza kutokea. Kwanza kabisa unajua, ukianza mradi pahali kama Kibera, ungeweza kutaka haya mradi yaendelee. Hata project ikiisha, then matendo zinaendelea.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia jinsi tumeingia pale Kibera, tunaweza sema ya kwamba community wame own up hii project, wameichukua kama yao wenyewe, wao wenyewe wamechukua kama yao, na ukienda pale utapata wao wenyewe wanacheza, wameweka kipaumbele ili waonelee ya kwamba hii project inaendelea vizuri.
Aha, wao wenyewe ndo wanaiendesha. Aha. Aha. Aha.
Ukiangalia tena kiwango ya vijana, hii project ya Young Health Program inafanya kazi na wale tunaita peer educators.
Ndio.
Na ukienda Kibera tumechagua 40 peer educators kutoka kwa kijiji tofauti tofauti ndani ya Kibera ambao wanazungumza na wenzao vijana, wanaenda kwa mashule na wanazungumza na vijana kuhusu haya maradhi na jinsi ya kuziprevent.
Vyema kabisa. Daktari, katika kumalizia sasa, umetutajia magonjwa kadha kadha yakiwemo magonjwa kama yale ambayo ni ya moyo, umetutajia magonjwa ambayo yanatokamana na uvutaji wa sigara ambayo inasababisha saratani. Magonjwa kama haya katika ulimwengu ambao tulionao hivi sasa, yani non-communicable diseases, yana tiba kweli?
Ndivyo. Lakini kuna kitu kimoja ningeongezea nikisema ndivyo.
Endelea.
Inategemea wakati ambapo mgonjwa umewasili hospitali na wakati ambapo huu tiba utaanzishwa. Kwa mfano, nikichukulia saratani. Saratani imegawanywa kwa kiwango tofauti kulingana na jinsi imeenea kwa mwili.
Ndio.
Mtu ukienda mapema hospitalini, kama jinsi ambavyo ametueleza wana educate watu kule Kibera. Mtu ukiangalia hizo vitu wanafunzwa na ugundue mapema, uende hospitali mapema. Ni rahisi kutibiwa, ni rahisi kumaliza dawa na ni rahisi hiyo shida kuisha.
Aha.
Lakini ukienda wakati ambapo imefika mwisho, na hapa kuna changamoto. Inaweza kuwa imefika kiwango ambapo dawa haiwezi tibu. Pia ukiangalia baadhi ya saratani mtu unafanyiwa upasuaji.
Ndio.
Kwa hivyo ukienda kama umechelewa itakuwa ni ngumu.
Aha. Kumalizia mahojiano yetu, Hali iko vipi katika masuala haya ya magonjwa ambayo huwa si mara nyingi kuambukiza katika taifa letu la Kenya? Je, tumeweza kudhibiti hali hii?
Kitu ambacho ningesema ni tunajaribu, ndio tunaanza.
Aha.
Ukiangalia report ambayo imetoka hivi karibuni ambayo imetolewa na Ministry of Health inaonyesha kuwa hii magonjwa yanazidi kuongezeka.
Nazungumzia Kenya Health Report ile.
Hapana, inaitwa Kenya Stepwise Survey.
Aha.
Yeah, hii ni report inapatikana kwenye mtandao, unaweza angalia.
Ndio. Aha.
Inaonyesha kuwa hizi ugonjwa bado hiko.
Aha.
Hizi vitu ambavyo inaleta hizi ugonjwa inazidi kuongezeka, na kwa hivyo ni sisi kama jamii, sisi wenyewe tuhakikishe tunaweza i-curb.
Ndio. Asante sana. Labda nikimalizia na Ajwang, ujumbe wako kwa jamii kuhusiana na magonjwa kama haya.
Ningependa kusema ya kwamba haya magonjwa yameeneza sana, na ukiangalia yale vitu ambazo zinaleta haya magonjwa ni zile vitu tunaweza control. Ukiangalia hizo factors ziko tofauti tofauti, na cha muhimu ni ya kwamba kuna baina ya factors ambazo sisi wenyewe tunaweza control, na sio kazi ya mtu mmoja.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo ni kazi ya mashirika wote waje pamoja, na sisi wenyewe pia tukuje pamoja, tujadiliane ili haya matendo ambayo yanaleta haya magonjwa tuweze kuyazuia.
Aha. Ndio. Matendo ambayo nazungumzia ni kwanza kujibadilisha sisi na tabia zetu za kuishi. Bila shaka tunakula vyakula ambavyo vimejaa mafuta, tunavuta sigara, pombe kwa wingi na mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hiyo tupunguze vitu kama hivi.
Yeah.
Asante sana daktari. Kwanza Merlin, bila shaka Merlin Murgor, wewe uko katika kile shirika ambalo linahusisha mashirika yale ambayo yanafanya sana katika kazi za masuala ya afya, mashirika ya kijamii. Asante sana kwa kuweza kufika, na vile vile ndugu Darnold Ajwang kutoka Plan International, bila shaka unashiriki sana na wananchi, yani kazi yako inakuleta karibu sana na wananchi, bila shaka katika kuleta suluhu katika masuala ya afya.
Asante.
Sasa uko katika maeneo ya Kibera kwenye mradi huu wa YHP bila shaka kama sijakosea.
Yes.
Asanteni sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo kutupa mawili matatu kuhusiana na magonjwa haya ambayo hayaambukizi lakini yanadhuru afya zetu. Hivyo basi ni sisi wenyewe kujibadili tabia zetu. Mtazamaji, yamekuwa makala ya afya yako jioni ya leo. Kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kwa kutazama na asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwendo wa saa 10 pale wakati tulikuwa tuko pamoja kwenye taarifa za mashinani, yani mbiu ya KTN. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena. Naitwa Ali Manzu, kwa heri.